Alafu mnipe dakika chache tu, 15 zinakutosha. Bwana asifiwe sana. Alafu nataka twende kwenye vichwa vyetu. Somo langu linasimama kwenye ile huduma tano. Amen. Naomba msomaji wangu pale unisomee Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 14. Nataka unipe dakika 15 tu, alafu tukapate kwenda kumshukuru Mungu. Amen. Naomba msomaji wangu.
Waefeso sura ya 4 mstari wake wa 11, nasoma kwa jina la Yesu. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikilia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Amen.
Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu huduma hizi zote zinashirikiana na hauwezi ukazitenganisha. Na lengo la huduma zote hizi, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu, ni kuujenga mwili wa nani? Wa Kristo, ili kuweza kupambana na kila elimu inayojiinua dhidi ya Mungu. Hautaweza kuelimika katika jambo la aina yote kama hautaweza kuyafuata mafundisho ya halali ya Kristo. Na Yesu alitoa agizo kwa wanafunzi wake, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha na kuwaamuru kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hiyo huduma tano katika kanisa ni kitu muhimu sana kuliko vyote. Nilitaka nizungumze na wote ambao wanaosikia redioni ya kwamba siku ya kesho jitahidi kuja, kwa sababu kutakuwa na maombi maalum ya kufufua ile mbegu ambayo Mungu aliiweka ndani mwako. Ni vizuri hivyo unavyosikia kwa njia ya redio, lakini ni vizuri sasa uje moja kwa moja. Sema amina, ili upate kukutana na lile wingu linalotembea. Nani anayejua, pengine Mungu akakuchagua wewe kuwa mwarobaini wa familia yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huduma tano ni kitu muhimu kabisa kuweza kuzielewa ndani ya kanisa, kwa maana Kristo ndiye mwanzilishi wa huduma hizo. Maana Kristo alikuwa ni mtume, kwa maana ndiye aliyekuja mwanzilishi wa kanisa letu. Yeye vile vile alikuwa ni mwinjilisti, aliweza kuwahubiri watu 5,000 na akafanya miujiza, watu wakala mikate pamoja na samaki. Yeye vile vile alikuwa ni mwalimu. Nicodemus anamsifu na kumwambia, twajua wewe ni mwalimu, umetoka kwa nani? Umetoka kwa Mungu. Yesu Kristo alikuwa ni nabii, ndiye nabii ajaye kwa jina la Bwana. Na yeye mwenyewe akajitambulisha, mimi ni mchungaji mwema. Mpe makofi mchungaji mwema Yesu Kristo. Ina maana tuko wengi mahala hapa, lakini nataka nizungumze vitu vitatu kwa hizi dakika 10, kwa wewe unayechukua notes uweze kuelewa. Nataka Mungu akakupe favor, baraka. Sema amina. Katika ile mbegu iliyojificha ndani mwako, Mungu akakupe upendeleo. Kwa sababu kuna mbegu. Ndio maana nataka nitoe mwaliko kwa wote wanaosikia redioni, make sure that unawahi mapema kesho ili uweze kushiriki neema ya baraka, kwa sababu kuna mambo mengine unaweza ukayasikia kwa mbali, lakini kuna jambo jingine hauwezi ukalipokea mpaka umewekewa mikono, na hiyo ni muhimu mno. Utaniambia nitashika redio. Shika ugonjwa wa tumbo, lakini sio anointing. Fika upokee anointing.
Sasa katika hivi vitu vitatu nataka Mungu akakupe upendeleo. Sema amina. Kwa sababu utumishi haujagi ghafla bin vu. Utumishi umewekewa misingi hata kabla hujazaliwa. Na ulipokuwa tumboni mwa mama yako Mungu alikutenga kwa kazi maalum. Ila shetani ameingilia katikati hapa kuleta mafigisu ili kukuvuruga akili yako. Lakini kama jinsi Yesu alivyosema ya kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. Ni vizuri ukatambua neema ambayo Mungu aliyokupa. Mtu mmoja aseme favor. Katika hiyo neema ambayo nataka niizungumzie katika hizo huduma tano, acha nianze na upendeleo. Kwanza tujiulize, upendeleo ni kitu gani? What is favor? Hiko ni kitu cha kuweza kuelewa. Upendeleo ni kitu gani? Hii favor ni nini? Lakini favor ni nguvu ya kimungu inayokuongoza wewe. Sema amina. Yaani ni ule ulipendeleo la kimungu ambalo linakuwa juu yako. Na vile vile tunapata kwamba favor ikiwa juu yako unaweza kufurahia mbingu ukiwa hapa duniani. Mpe Bwana makofi, glory. Hiyo lazima iweze kuweko juu yako. Mtu mmoja aseme amina. Na vile vile tunaona ya kwamba ni kitu ambacho mzungu anasema, anazungumzia ya kwamba is to enjoy excessive kindness beyond normal. Hallelujah. Yaani unakuta kwamba unapata ile huruma ya Mungu inayopita kawaida. Hiyo ndio tunaita nini? Favor, upendeleo. Na Mungu akakupa hiyo huruma ya Mungu isiyo ya kawaida. Utajikuta una elimu ndogo lakini unafanya kazi kubwa. Mpe Bwana makofi, glory. Utajikuta unaonekana kama ufai lakini ndio unaliokoa taifa. Sema amina, glory. Yaani Mungu anakupa huruma kubwa, yani imezidi kiwango. Mtu mmoja aseme amina. Hiyo ni kitu kimoja muhimu sana uweze kuelewa, is to enjoy excessive kindness beyond normal. Yaani inavuka kabisa kabisa ufahamu wa kibinadamu. Hiyo ndio tunaita upendeleo. Hebu sema upendeleo. Ni kama Yusufu alipendelewa tu, alikuwa ni fundi seremala. Amen. Mashaka alikuwa nao chungu nzima, lakini kaandikwa leo ndani ya Biblia kwa sababu alikuwa kuna mwanamke mwenye ngekewa, Mariamu. Sema amina. Yaani kuna liupendeleo lingine linakuja mpaka unashindwa kuelewa. Sema amina. Alafu ule upendeleo unakuja na wisdom, unakuja na akili, unakuja na nini? Na akili. Yusufu alikuwa hajasoma, hajaenda shule, jambo la aina yoyote. Hata alipokuwa ametokea matatizo kwa mke wake, amekuja mimba isiyokuwa na uhakika, hakuuliza maswali, alibana na maumivu makubwa, lakini kwa sababu ya ile favor iliyokuwa juu yake na hekima, aliamua kumwacha Mariamu kwa siri. Sema amina, bila kumuumbua. Lakini wewe umesoma, una masters, una degree zako, una kila kitu, unamwacha mke wako na maneno mengi na kashfa. Unahitaji favor. Wewe unajikuta kwamba umekaa una mchumba wako, basi mmekorofishana, unamnyang'anya mpaka simu, unamkuta kwenye WhatsApp. Wewe ni ovyo kabisa. Unahitaji favor. Utashindwaje na mtu ambaye hajaenda shule? Yusufu kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki, aliamua kumwacha mpenzi wake. Kwa nini? Ili asifanye nini? Asimvunjie heshima. Mimba imeingia ndani na hakuna reference ambayo inaonyesha kwamba kuna mimba za kimiujiza. Yaani Mungu anaanza na yeye. Sasa akija kuanza na wewe, si utatoroka kanisa? Kuna mambo ambayo yanaweza kutokea kwenye maisha, hakuna reference mahala popote. Inabidi lazima uiangalie mbingu, alafu mbingu iongee na wewe. Wewe kila kitu kitokea unalinganisha, kwani fulani ilikuwa no. Watu ambao waliopakwa mafuta, ambao wenye neema na upendeleo wa kimungu, sema amina, wanapatwa na matukio ambayo hayalinganishwi mahala popote. Alafu hawanunguniki wala wapigi kelele, kwa sababu wanamuelewa Mungu aliyemwita. Sasa Yusufu alielewa hiyo, alielewa. Akasema nitauliza kuhusu hii mimba imenikera, sema amina. Lakini kwa sababu ninampenda na kumheshimu, nitamwacha siri akapigane mwenyewe huko. Na ile kutoka kwake kimya kimya, Mungu alikupenda. Akaja akasema naye, akarudi kimya kimya.
Sasa wewe wakati mwingine umetukana, ukielewa ukweli kurudi unashindwa, kwa sababu kichwa chako kibovu. Mimi naomba Mungu akakupe favor, sema amina. Akakupe akili na akakupe ufahamu, sema ndio. Sijaja kukubembeleza mwanangu wote, oh, Mungu atukutia nguvu, mwenye haki huanguka mara saba, lakini muokoa na yote. Wao wanakwenda maandiko yale mengine ambayo yalihitaji kuchochewa nguvu. Ni kweli mwenye haki huanguka mara saba na Mungu muokoa na yote, lakini Agano Jipya anasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda na dhambi. Usinirudishe Agano la Kale wewe, mimi niko Agano Jipya, sema amina. Usinirudishe mimi Agano la Kale, pazia lilikuwa halijapasuka, alikuwa anaingia kuhani peke yake. Mimi niko Agano Jipya, pazia la hekalu limepasuka na nina uwezo wa kuingia patakatifu. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda na dhambi. Aliyezaliwa na Mungu hawezi kuwa msengenyaji, hawezi kuwa na mafigisu ndani, kwa sababu amezaliwa na Mungu. Wewe unakutana na watu wanakuliwaza, wanazungumza maneno mepesi katika masuala mazito. Una tatizo lako la ndoa, unakutana na mtu anakuambia tu nitakuombea yatakwisha. Swala la ndoa aliishi kwa maombi tu, ni maombi kuchanganya na maelezo. Lazima experience iwepo. Wewe unakuta leo unamwombea mpenzi wako, ukirudi ndio amewaka kuliko jana, mpaka wakati mwingine unaogopa kuja kwenye maombi. Unahitaji uzoefu, na uzoefu unakwenda na nyani mzee. Ukienda kwa kijana wa kawaida, sema amina, atakwambia nafikiri kuna pepo limeshindwa na sadaka yako iliyotoa, ukutoa sadaka yako mahala sahihi, ndio maana kuna ugomvi. Ule ni uhuni. Maswala ya mahusiano hayaishi kwenye maombi, yanaishi kwenye maombi na ushauri. Wewe unasema tu nitaenda mlimani mimi, nitafunga na kuomba, nitajimaliza hivi. Mimi nakwambia, ndio maana unashindwa kuelewa. Utajikuta sasa kwenye mambo ya rohoni, sema amina. Mambo ya rohoni, mambo ya huduma, unajikuta uko juu. Mambo ya ndoa zero, sema amina. Kwa nini? Kwa sababu masuala ya ndoa yanataka ushauri. Unaweza ukawa na tatizo la mahusiano, uelewani na mchumba wako, lakini pepo unatoa. Sasa ile isikupe assignment ya kuonyesha kwamba bana mizani natoa pepo niko na Mungu. Masuala ya kutoa pepo ni mengine, masuala ya mahusiano ni mengine. Na unaweza ukatoa pepo na ukafanya kila kitu na unabii ukatoka, lakini kwenye mahusiano ukawa zero. Unahitaji ushauri. Na hapo ndipo mwili wa Kristo unapopoteza ushauri. Wewe unachoangalia ni mtu akiruka, akifanya nini, akikuonyesha kiatu, akirudi hivi, suti nimetoa Italy. Hiyo Italy vaa mwenyewe. Sisi tunataka ushauri utakaotuvusha kwenye familia, ushauri ambao utatutoa kwenye mambo mazito. Sasa unaweza ukahubiri, unaweza ukatoa pepo, unaweza ukaimba, unaweza kufanya nini. Hayo yote tuyakatai, ni msaada wa Mungu. Tunataka maisha yako ya kila siku unaishije ili kuwa barua ya Kristo. Sasa ukikutana na watu wachanga hawawezi kuelewa. Njoo komba, njoo komba mara moja. Sasa komba huyu anatoa pepo, anafanya nini? Anaimba mpaka watu wanabarikiwa hiki na hiki, lakini tukimkuta kwenye masuala yake ya kawaida ni ovyo. Sasa mchanga anashindwa kuelewa. Jamani, usimnyoshee kidole mpa kwa nini mafuta, lakini anayoyafanya yanatuvuruga. Sasa wanavurugikiwa hao. Lakini nyani mzee anaelewa ya kwamba hili toto linakwenda vizuri, lakini linahitaji ushauri. Hii ngoma ya mahusiano haiendi na maombi. Utafunga na maombi na umo unazini mwanangu. Unahitaji ushauri. Ushauri unasema kimbia zinaa. Ushauri unasema ukimwona mwanamke mzuri tazama wapi? Chini. Ushauri unasema kwamba jicho lako kosesha ling'oe.